Mafundi, kuanzia leo tumesimamisha operation hapa. From now the operations have been stopped.
Ndio tunasema.
We mafundi, mnaweza badilisha sasa mwende, tumesimamisha kazi. Ama mnafikiria mtarudia tena mvae muendelee? Kila mtu abadilisha atoke.
Wasili wapatie. Si unajua
Habari yako, madam? Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya jiji la Nairobi. Nani amesimamia hapa?
Ah, leo hajaingia.
Nani ndio mkubwa hapa? Hmm?
Semaji.
Hebu nitie mwenye ako in charge. So ukiangalia hapa ni garage ambayo iko kando ya residential. Neighbors have complained about this garage is operating in a residential area. This is not a commercial area. Ukiangalia immediately next are the neighbors. Wamecomplain kuhusu hizo machuma wanapiga, kuhusu hiyo kazi inaendelea hapa. Sometimes wana interrupt even their affairs, so we are here to take action. Kimotho, I think wewe ndio tulikuwa tumeongea naye awali ama ni mwingine?
Mzuri. Au ni mwenzangu.
Tukakubaliana akasema mnahamisha hii garage kutoka kwa residential. Nini imezuia?
Ni kujenga tu, tumalize kujenga.
Hapana, kwa sasa tunataka kusimamisha hiyo operations.
Okay.
Mjenge muhame huko.
Tuhamie huko eh.
Yeah, from now. Mafundi, kuanzia leo tumesimamisha operation hapa. Mclear everything from kesho mtu asipatikane akifanya hiyo kazi hapa. Because when neighbors complain we also have to respond. Sasa, so hebu serve your notice.
Okay,
Serve notice ya stop operations.
Yes.
They move away from residential. These are residential area.
Okay.
Yeah. Sio sawa?
How comes mnaoperate hata bila change of use? That is operating illegally. Mko na change of use ya kuwatoa residential
Ah, hiyo hairuhusiwi. We should not encourage an illegality that were change of use.
Hairuhusiwi. Yes. Yes.
Na hapa ni this land is meant for residential.
It's a residential area. Yeah.
So the thing is, issue a notice to stop these operations.
Yes. Yes.
Na yote atapatikana hapa kuanzia kesho tutakuwa tunashika na kupeleka kotini. Because hamwezi kuwa mna disturb neighbors kuwapigia kelele, kufanya hizo chuma zenu. You know they also need to have peace at their homes.
Leo ni tarehe 7.
Ama ni aje mafundi? Hatukatai mkomboka, lakini lengo letu pia si kuharibu kazi yenu. Tunataka pia majirani wanaishi huko wakae na amani. All these neighbors are complaining to us. And that's why we are here. Kesho tukipata umefungua tutaenda na wewe ama yeyote atapatikana hapa ndani. Siko sawa? I think the message is loud and clear.
This is a residential area.
Jina hii premise, jina hii premise, because you see you're not disturbing the residents.
Hebu nikuulize, wewe uko unaishi hapa next. Unapigiwa machuma zinakatwa, zina grindiwa. Will you live at peace?
So venye tutafanya, nimekubali.
Ah, nakuuliza, will you live at peace? Sawa. From now the operations have been stopped.
Ndio tunasema hizo zote magrinding, mayo makelele yote tume.
That's why I came here personally. Operation tumesimamisha. Any other operation has been stopped in totality.
Totality, in totality.
Sasa ofisi yangu hata mimi siwezi kuja kwa ofisi yangu.
Ofisi utakuja, lakini hizo operation we have stopped them.
Oh, hizo kelele hizi.
Wewe kuja ukae.
All the operations here have been stopped.
So you can do your management business in that space, but all you can do your paperwork, computer work, you can park your car.
But all the activities here have been stopped.
But as long as it's anything being worked on that car, if it's
Can park my truck.
All the operations here have been stopped.
yours or it's a client, no.
Hiyo ndio, oh, hapo ndio nini eh?
Vile chief anasema operations zote zimesimamishwa, ile unasema unaomba ni ya
Zimekaa zimesimamishwa.
Any operations in these premises have been stopped.
kukaa kwa hiyo space.
Ofisi ni yako, utaendelea kukaa, but any other, all these activities actually they need to start parking, wafunge wa kuanzia saa hii.
Weka. Nisaidie business permit.
Simply all the mechanical operation zote zimesimamishwa.
Yeah. Oh, issue notice.
Ngoja nipatie
Na za ile oh, yes.
Kitila, muweke surveillance, tuwapatie askari wa QRU. Mkipata huyu jamaa amefungua mshike mpeleke kotini.
Kwa Uganda Road.
I think hiyo tumemaliza.
Yes, sir.
Leo tumekuja kwa amani kwa sababu I called you guys tukaongea tukakubaliana. Your neighbor can't continue suffering. Hapana. Then it means I should not be in that office if someone is suffering all that through. Na mimi niko hapo. Mafundi, mnaweza badilisha sasa mwende, tumesimamisha kazi. Ama mnafikiria mtarudia tena mvae muendelee? Kila mtu abadilishe atoke.
Wasili wapatie. Si unajua sasa hii ndio umenini.
Kila mtu abadilishe atoke, hapana.
Ume
Niliwapatia enough time. We gave you enough time. We mafundi, kila mtu abadilishe atoke. Nataka kila mtu akilia hapa. Kwa heshima, kila mtu abadilishe, avae nguo zake aende nyumbani. The operation has been stopped, so everyone to leave now. Tubaki na huyu mwenye ako hapa na soja mwenye atafunga mlango.
Mzee, kila mtu avae nguo zake aende nyumbani. We have stopped all the operations. Kila mtu abadilishe atoke. Tunatoka na nyinyi kama mmefunga. Mahala hapa kila kitu ifungwe. Ama we askari kama hataki kuchange uniform niekee kwa gari tuende nao.
Mchange bwana.
Niekee kwa gari tuende nao kama hataki kuchange uniform.
We, change vile unasemekana.
Hmm?
Badilika mtoke.
Mbadilike ama tuende na nyinyi.
Lakini Mosiria, nikuulize, kama watu wafanyi kazi.
We fanya hivi, chukua notice. Chukua notice.
Notice napewa na ni kurarua jananunua.
Sawa, we chukua notice, tumemalizana na wewe.
Sasa watu wangu kwa sababu hata
Nataka watu wote watoke hapa.
Lewis,
kumwambia wabadilishe.
Tushafunga.
Lewis, Lewis, imeandikwa with immediate effect.
Tushafunga hii place.
Not 30 minutes later, no one hour later, it's immediate.
Unaona hiyo venye imeandikwa hiyo notice? Implementation takes effect immediately.
So I can't even have a meeting with my guys to ambia what to happen.
Wacha wa change. Ukuwe nao meeting na watoke tukiwa hapa.
Show that you're leaving. Show that you're leaving.
Yeah.
Show that all that things have stopped.
Yeah. Wa change na ufanye meeting hapo tukiwa umalize waende watoke.
Yeah.
That's what I want. Hebu leta hii. Nipige picha pia nikuwe na copy yangu.
Okay, chief.
Na hii. Hebu eleza. Subiri.
So, it's very simple as this. As I've served you with this, this with immediate effect. It means you need to leave this space. Like the activities which are here with the instructions here, that is what you need to start doing like immediately. If tomorrow I find you not complying to the notice I've issued you, niko na right ya kukusue nikitumia hii karatasi. Sasa this there's something we shall tell you.
So you will be arrested and be prosecuted.
Hii si maua uweke kwa ofisi. This is a legal document. Sawa. Naweza kusue now anytime if you don't follow what is written on that document. Sawa. So mi kesho nitapitia. Nikipata bado na operate, mwenye napata kwa pick up kotini.
Siko sawa? Okay. Tumemaliza. So ambia watu wako sasa wa change watoke.
Yes, compliance starts now, eh?
Now that we have served you, now watoke. Meeting utafanya virtually.
Kwa Zoom.